Uwe makini unapoingia kwenye mahusiano. Unaweza ukasema mahusiano yanahusianaje tena na kufanikiwa kibrand? Brand, mahusiano yanahusika balaa, hatari kabisa. Mahusiano mengine ni dream killer. Labda sijui kama nitatafsiri, wengi mmeelewa. Mahusiano mengine ni yanaua ndoto zako. Ulipokuwa mwenyewe ulikuwa unafanya vitu vinatokea, vinatokea, mambo yanakuwa, kampuni umefungua, vitu vinakuwa. Ulipooa tu, kwanza, kitu cha kwanza ni ugomvi kila siku baada ya honeymoon. Maana kwa bahati honeymoon ndio huaga peke yake inapitaga pitaga hivi vizuri. Baada ya hapo ugomvi. Yule ulikuwa unasimama unaongea naye pale ni nani? Hujui kama mimi ndo mwanamke pekee chini ya jua? Jamani, pekee kivipi tena? Kwani wengine si wako kwa ajili ya kazi mbalimbali? Mbona hivi? Hapana. Kama ni kunituma huko, wewe nitume mimi. Sasa utatumwa na kampuni. Yaani sasa vipi lakini? Hata mimi nahusika. Kwanza kesho nakuja ofisini haraka sana. Nataka watanikoma hapo ofisini. Yule Hadija nisimkute hapo. Na yule Mariam yule. Hawa ndio na wasiwasi nao. Yaani mwanamke unakuwa umekaa miguu namna hii kama nguchiru, una wasiwasi muda wote. Hauwezi kumsaidia mume wako kufanikiwa namna hiyo. Mtafeli tu, lazima jibu litarudi kuwa hili failure. Lazima mtafeli. Lazima uwe na confidence. Jifunze kuwa na confidence. Jifunze kumwamini mumeo. Hata kama kuna wakati unaona mapicha picha, lakini jua tu akirudi nyumbani wa kwangu. Huko nje siwezi kufuatilia sana, lakini akirudi nyumbani wa kwangu. Tulia hapo, kula mkate wako, chakula chako nyumbani, pika na watoto, furaha. Acha mapicha picha.